Chalinze, lakini mie niwaambie tu kwamba nawapongeza sana waheshimiwa madiwani kwa sababu sisi ni vijana wadogo wa Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania. Maelekezo yake tunayatimiza, na wewe mwenyewe umesema tuko vizuri, sisi tunaendelea kutekeleza. Ndio ujumbe wangu, lakini lazima niwe muwazi, waandishi wa habari, tuna DC mzuri sana kwa kweli. Tukiikosa hii Ruru Bagamoyo tutayumba. Wako ma DC wengi, lakini ni DC ambaye kila kona tunapoomba ushauri yupo, na kila kona kwenye miradi, hata sisi yani ukiona kuna msifu ambaye sisi lakini anaotukimbiza yupo, kila hatua yupo. Kwa kweli chama chetu hiki na wewe tukusifu mwenyekiti kwamba kazi kubwa unafanya, unatupa maelekezo na sisi tunayatimiza, na ndio maana leo unaiona Chalinze inang'ara, na sisi tukuahidi tu kwamba Chalinze inang'ara na Miono inang'ara.
Sio sana. Asante sana.
Na niwaambie tu kwamba hata mwakani tunawapeni zawadi kubwa tu, muendelee kuwaunga viongozi wote waliopo madarakani, muendelee kuwaunga kwa sababu zawadi hiyo nishawaambia nani kwamba tutawaletea tau kwa sababu ziko kwenye bajeti.
Miradi inapokamilika, tunatakiwa sasa iende kwa wananchi ili waweze kufaidi kile ambacho serikali imeelekeza. Nitoe rai tu kwa wananchi wenzangu kwamba hii miradi ambayo imeletwa katika wilaya yetu ya Bagamoyo, kwanza kuhakikisha tunaitunza ipasavyo kwa sababu imeletwa kwa ajili yetu sisi. Lakini kingine tuendelee kuienzi hii miradi kwenye miundombinu mbalimbali ambayo ipo, lakini pia kama vifaa mbalimbali, vifaa tiba ambavyo pia vinasimamiwa na wataalamu wetu. Kwa hiyo rai yangu kikubwa ni kwamba kuhakikisha tunailinda miradi yetu, lakini vile vile lazima tuendelee kurudisha support tunapoonekana kwamba miradi inafanya vizuri, lakini inakaa kwa wakati, lakini inatumika kwa wale walengwa. Na imani Mheshimiwa Rais ataendelea kutuongezea fedha katika wilaya yetu ya Bagamoyo na miradi mingine itaendelea kuongezeka katika.
Mheshimiwa Mwenyekiti, tunashukuru sana Mama Samia kwa mambo ambayo anatuletea maendeleo hapa Miono. Kwa hili swala ambalo lililofanyika hapa, kitendo hiki sisi tunashukuru sana, kwa sababu huduma inayopatikana hapa sio peke yetu wakazi wa Miono, hii mpaka wilaya ya Handeni wote wanakuja hospitali kituo hiki hapa. Kwa jengo hili lita watoto, Mwenyezi Mungu atakapojalia maafa hayatokuwepo tena, kwa sababu Mkange na hapa sio mbali, na gari lipo tunalo, na hapo pia kwa Sunga sasa wenzetu ambao jirani wetu wilaya ya Handeni pia na wao watashukuru sana kwa jengo hili. Kwa hiyo tunamshukuru sana Mama Samia Suluhu Hassan kwa maendeleo ambayo anatuletea kijiji chetu cha Miono. Wakina mama safi! Safi! Mama Samia safi! Safi! Miaka 5.
Kwa kuendelea kutupambania wananchi wa kata ya Miono pamoja na jimbo letu la Chalinze, lakini pia pamoja na mheshimiwa diwani wetu wa kata ya Miono ndugu yetu Juma Ramadhani Mpwimbwi, naye ameendelea kulivalia njuga swala la maendeleo ndani ya kata yetu ya Miono. Mheshimiwa mwenyekiti pamoja na wajumbe wa kamati ya siasa wilaya Bagamoyo, karibuni sana kata ya Miono, tuko tayari kwa maelekezo yako Mheshimiwa mwenyekiti wetu wa Chama cha Mapinduzi wilaya.
Chama tangu jana tumetembelea katika miradi mikakati mikubwa, hususan tumeanza Bagamoyo kule katika mradi wa bandari. Tumeangalia mradi wa bandari, lakini pia tumeangalia barabara zetu zile kuu. Ile Makurunge East Africa ile Pangani na ile Makofia kuelekea pale. Ni miradi ambayo mikubwa, ni miradi ya siku nyingi. Na pia vile leo tulitembelea pia mradi wa nini wa umeme, kwa bahati mbaya tu baadaye tuongea na Minja hapa, bwana tuelezee barabara ilikuwaje kule, lakini tumeonea, tumetembelea kwenye mradi wa soko pale la kisasa pale soko la Bulingo, lakini tumetembelea mradi mkubwa sana wa duka la nini la jamii la pale Chalinze pale, kituo cha Chalinze pale cha afya. Kwa sababu miradi mingi tumetembelea. Wito wetu sisi kama Chama cha Mapinduzi, kama mwenyekiti, yale ambayo kama tumeelekeza kama wajumbe kabla sasa katika nini, katika ziara yetu ya tumetekeleza, basi aende akasimamiwe. Mheshimiwa mkuu wa wilaya akakumbusha kwa watu wale aweze kusimamia.